We started this association.
And in Embu County, Mbeere leaders have accused education officials of turning a blind eye on the poor performance of schools in Mbeere North Sub-County. Mbeere North Member of Parliament Geoffrey Ruku, who convened an education day at Kiri Primary School in Mbeere North, observed that the performance of schools had deteriorated while curriculum officers in the constituency had done nothing on the issue, with the sub-county rated the last position academically in the county.
Wengine tunakosea. Roko kweli ndio nyundo, rokoki, roko sana. Hassan.
Hatufanyi vizuri kwa elimu, na ndio maana mheshimiwa, kwa sababu ako concerned sana na mambo ya elimu, akatuita mkutano, tukaketi chini tujiulize nini baya, kwa nini hatufanyi vizuri. Na tukasema sasa ile kitu inabaki ni tukuja kwa stakeholders, tukuja wa wazazi na washikadau wengine, tuwaambie vile tumeongea, pia tusikie kutoka kwa wao, ili tuwe na mpango mzuri ya kuinua hali ya elimu katika hii constituency yetu, sub county yetu ya Mbeere North.
We have a responsibility and obligation as the parents and the teachers and stakeholders, as well as the education officers, to ensure the academic performance of this zone has improved. And we have to do that from today. Serikali imeweka pesa mingi katika budget ya mwaka huu ya mambo ya masomo. It is the highest budget which we passed in parliament as far as the Republic of Kenya is concerned. Hiyo pesa yote iwezi kwenda kwa mambo ambayo haijulikani. We have to be able to see why we are investing a huge share of the budget of the Republic of Kenya to education. But what we are witnessing here, that is not why we are investing that. And therefore it means they are
Moving on.